Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimeshauri serikali kuongeza jitihada za kugawa nakala za katiba pendekezwa ili kutoa fursa zaidi kwa wananchi kupata na kuisoma. David Ramadhani anaarifu zaidi.
Ushauri huo ni baada ya kile ilichoeleza kuwa katika mikutano inayoendesha juu ya elimu ya katiba inayopendekezwa nchi nzima, imebainika bado wananchi wengi hawajapata fursa ya kuwa na nakala ya katiba inayopendekezwa na hivyo kutokuwa na uelewa wa nini kilichopo kwenye katiba hiyo kabla ya wananchi kufikia hatua ya kuipigia kura ya ndio au hapana.
Ukweli ni kwamba wananchi wamekuwa wakilalamika sana kwamba kulikuwa kuna kile kipindi cha kutolewa kwa elimu ya katiba pendekezo, lakini wengi wanalalamika katiba haijafikia. Lakini kwa upande mwingine wanaridhishwa na wanafurahia hichi ambacho Kituo cha Sheria za Kibinadamu tunafanya, kwa maana kwamba tumewasaidia kupata at least uelewa kwa kiasi fulani.
Wakizungumza na Channel 10 wakati wa utoaji wa elimu unaoendeshwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu juu ya katiba inayopendekezwa kwenye shule ya sekondari Kibasila jijini Dar es Salaam, baadhi ya wanafunzi hao walikuwa na maoni yafuatayo.
Nitaipigia kura ya ndio, kwa sababu mpaka watu wameamua kuipendekeza hicho kitu, kwa maana kuna vitu ambavyo vinatakiwa viweke sawa hivi na hivi na hivi. Mimi kwangu itakuwa sawa tu, tutapigia ndio.
Mimi siwezi kuipigia kura ndio sababu sijaiona, sijaisoma na sijui kilichomo ndani yake.
Kwa namna nilivyoisikia naweza nikapiga kura ya ndio, ila nilivyoisikia nilisoma soma kwenye vyombo vya habari yenyewe kama yenyewe sijawahi kuipitia.
David Ramadhan, Channel 10.